Tabu suhuba wa hivi punde kati ya serikali na upinzani, hasa chama cha Chungwa kuridhia kuingia serikalini ama kujumuishwa katika baraza la mawaziri kumepelekea mwafaka mpya kuweza kutokea, na hata tukamwona Rais William Ruto akiongoza uzinduzi wa azma ya Odinga kuwania wenyekiti wa AUC, na baada ya hapo akaelekea mkoa wa Nyanza ama maeneo ya Nyanza, na katika ziara yake ya siku 4 maeneo ya Nyanza ametoa ahadi tele, ahadi kochokocho kwa wakazi wa maeneo hayo. Kikubwa ambacho tunakiweka sawa ama tunakiweka kwenye mizani hii leo ni kama kweli ahadi anazozidi kutoa Rais William Ruto, kama kweli Wakenya wana imani kwamba ataweza kutimiza ama atakuwa anahitaji muhula mwingine ili kuweza kutimiza ahadi hizi. Tunasema na wakazi. Mwanzo anza kujitambulisha, na je, una imani kwamba rais ataweza kutimiza ahadi anazoendelea kutoa kwa Wakenya?
Kwa majina mimi naitwa Askofu Liwarani. Niko na imani kwa sababu sasa serikali wameshikana na upinzani. Sasa wanaweza fanya kazi. Kwa sababu sasa yeye ndio rais ya Kenya. Akitoa hizo ahadi, nina imani kwa sababu yeye anajua basi atatenda. Mtu hawezi tu amuka kusema nitafanya kitu na hajui hizo vitu itafanyika.
Jina mimi naitwa John Kiplangat, mkazi wa hapa Samburu County. Mimi naona kama rais ataweza kutimiza hiyo ahadi ambayo ameweka. Waswahili wanasema safari ya kesho unapangwa leo. So mimi ningesema tu rais apewe muda, atafanya kazi. Ni mtu mimi namuaminia sana.
So wa Kenya na wale watu ambayo wanapinga mambo zake hizo, naambia tu hawa wapatie rais muda ndo atimize. Maanake sisi pia kama makasisi wa kanisa hizi zote iko mara, tunaona kweli sisi imani ya rais kweli imani iko, kwa sababu kitu ambaye ametoa ni hizo atafikisha.
Kwa majina mimi naitwa Ite Samu katika kaunti ya Samburu 025. Ninakumbuka miaka 15 iliyopita Ruto alikuwa katika mrengo wa ODM. Na wakati huu amekuja kurudisha asanti na ile promise amewapea watu wa Nyanza, muridhike naye.
Rais atatoa wapi hela za kutekeleza miradi hii wakati ambapo waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kesha hakikishia taifa kwamba hazina ya kitaifa haina fedha, haina hela?
Tukubaliane na wewe kidogo ndugu yangu Baraza. Sisi wa Kenya tunatoa ushuru, na ingapao sasa vile iko, tukiwa tutakaa kistaarabu polepole, kila mtu atatoa ushuru kwa njia ile ya kutoa ushuru. Wewe mwenyewe ukiwa binafsi unaona unafanya biashara yako, uchumi itarudi mzuri, wananchi watakaa na starehe na biashara na kila kitu itakuwa mzuri.
Barasa, pesa siko. Hata kama John Mbadi anasema kidogo hesabu inatupiga chenga itaingiana. So pesa iko, tutatoa, kila kitu itakuwa sawa.
Anazidi tu kuzindua miradi ambayo hatuoni ikiendelea. Nchi kwa saa hii ukiangalia tunaona hakuna pesa, kwa hivyo atazidi tu kutoa ahadi bila kutimiza. So sisi hatujui hata wakati wameongeza huyu waziri Mbadi na yeye anazidi tena kulalamika. Nakumbuka wakati wa campaign, wakati waliingia kwa kiti walisema wamekuta empty coffers. Na 2 years down the line hakuna kitu imefanyika. Wamezidi kuchukua ushuru kutoka kwa wananchi, lakini ni ahadi tu juu ya ahadi zingine. So mimi sina tumaini kabisa kwamba rais kuna kitu atatufanyia. Na hata kama hii miaka yake 5 ya kwanza hakuna kitu atakuwa amefanya, hata ingine tukimpatia atafanya nini? Hakuna, hatuna tumaini kabisa na serikali kabisa, hatuna.
Pengine afanye nini ili kurejesha matumaini ya Wakenya?
Awache kuongea sana.
Wanasema kwamba aisifue mvua imemnyea, na ndiyo hali halisi hapa ambapo kila mwamba ngoma anavuta ngozi upande wake, kuashiria kwamba wanadhihirisha tu imani yao kwamba wana imani Rais William Ruto anapoendelea kutoa ahadi kochokocho kwa Wakenya na kila maeneo yanayozidi kuzuru, atakuwa anaitendea haki. Ruhusu nitie kikomo.
Naam, huyo alikuwa ni Boniface Barasa akizungumza. Tunaendelea na mada yetu ya leo, mustakabali wa taifa. Dr. Harun, tumezungumzia matatizo yaliyoko katika taifa. Ikiwa watu watakuwa ni wenye hekima na busara kupiga darubini serikali ya Kenya Kwanza katika muhula wake wa kwanza mwaka 2027, unahisi wapiga kura wataangazia nini? Wataangazia ahadi ambazo hazikutekelezwa au wataangazia uwezo wa Rais William Ruto kuingia katika jamii, kama alivyosema mwenzetu kutoka Samburu, kutoa shukurani kwa viongozi fulani na kuingiza serikalini? Wapiga kura unahisi wataangazia nini?
Nimro, kabla sijaingia hiyo kwanza, mwenzangu alikuwa anaongelea juu ya kwa nini mawaziri wanaongea lugha tofauti saa ile wako wapinzani na saa ile wameenda kwa serikali.
Wako nao
Ni nchi ya Kenya peke yake ambayo utakuta mwanasiasa hajali ni nini ndio yeye value yake ni nini. Kwa mfano kama integrity na transparency yako iko mbaya, unaweza kuongea leo hivi na kesho uongee hivi, kwa sababu kwa ubinadamu kawaida, wacha kuwa kiongozi, binadamu ya kawaida kama anaongea uongo ama leo lugha hii kesho lugha ile ingine, na huwa akiwa yeye ndio mwenye anatofautiana na yeye mwenyewe, leo ameongea hivi, kesho anatofautiana naye ile kitu alisema. Hiyo ni kukosa ile inaitwa self discipline, integrity na ile inaitwa value. Hiyo sasa inamaanisha kwamba sisi tukaweka kawaida kwa nchi hii kwamba mtu akose integrity yake alafu bado aendelee kuongoza sisi. Utakuta nchi zingine, kwa mfano huko Uingereza, utakuta mtu ameongea kitu ambaye haifai mara moja tu na iende kwa public. Utasikia baadaye anasema nachukua responsibility hiyo, mimi nitajiondoa, ndio wengine wakuje washughulikie na watumikie, kwa vile mimi integrity yangu ilikuwa nimeharibu. Na jinsi ambayo utaweza kusanitize integrity yako ni wakati unachukua hiyo jukumu kwamba ulifanya makosa, basi kwa sababu nimefanya makosa na singeweza kukaa mbele ya wananchi nikiwa na hiyo makosa, sitakuwa na hiyo sura ambaye inakubalika na kila mtu, basi mimi najiondoa. Hiyo umejisanitize na unakuwa mtu mzuri katika society. Lakini hapa kwetu ni kawaida, mtu akiongea wanasemanga ni lugha ya siasa, mwanasiasa ana lugha mbili. Hiyo sio mzuri sana. Nikikuja kwa ile wewe ulisema, mimi serikali ya Kenya saizi tukiangalia vile kitendo ambaye sisi wananchi wa kawaida tunatarejea ni kwamba rais kuna kitu mbili tu inaweza kufanya awe na publicity kubwa na angalau wananchi wa Kenya wachague yeye 2027 amalize mhula yake ya pili. Ni nini hiyo? Utakuta juzi watu wameanza kuongea, conversation imeanza, tumeanza kureason kidogo kwamba pesa inatoka mahali moja, lakini pesa inapewa watu tofauti kwenda kupelekea wananchi. Wewe kwa nini kama binafsi unataka kubeba pesa ya mwananchi na upelekee watu ndio useme kwamba wewe ndio umeleta?
Umewapa. Nafikiri unazungumzia mfano wa kwamba Mombasa kwenda kuwapa wavuvi pesa na kadhalika.
Kwa mfano mambo ya karo ya shule, wavuvi pesa, karo ya shule, hospitali, utakuta governor amebeba hiyo jukumu, utakuta MP amebeba hiyo jukumu, utakuta waziri amebeba hiyo jukumu, utakuta rais amebeba hiyo jukumu. Na hizo jukumu kila mtu akiongea haongei kuhusu vile ametoa hiyo pesa kwa mfuko yake, anaongea pesa ya umma.
Ni pesa za umma.
Na pesa ya umma tuko na treasury. Kama tuko na treasury, kwa nini rais asiamue leo ndio akuwe very popular na awe ni mwenye amewacha vile Rais Kibaki alikuwa amewacha maendeleo kama Thika Highway, Super Highway, na kila mtu anaongea juu yake. Kwa nini rais asiseme kwamba pesa hii yote ambayo kila mtu anabeba hatupei? Wachana na kitu inaitwa National Government Constituency Development Fund, wachana na hii bursary za governor, hizo pesa zote aweke kwa educational fund, na shule ya msingi na ya secondary yote iwe free, mpaka hata kama ataweza asubsidize universities. Ya pili, kwa nini tusiweze kupeana matibabu bure? Ndio angalau ile pesa ambaye kila mtu anaanza kusema kwamba mimi mwenyewe naisaidia huko. Na mimi nashangaa saa zingine governor anaamuka anasema mimi nimewafanyia nyinyi kitu. Ni nini ulitufanyia? Ati nilipeana watoto wa kaunti yote wakati wa drought. Kwa mfano ile wangu wa Mandera anasema alipeana basari. Basari hiyo alipeana kutoka mfuko yake, ama hiyo ni pesa ile ambayo wananchi wenyewe walilipa, ni ushuru, na ndio angalau ile ambayo walikuwa wanatarejea service ile walikuwa wanataka ndio amesema amepea. Na ubaya wa kupeana mtu pesa fulani, kiongozi fulani kupeana wa pesa alafu aseme yeye ndio anaanza kupeana, ni Ile inaitangwa nepotism. Anapeana wale ambayo anajua watakuja kuwachagua na anawakatazia wale ambayo hawachagui. Na ushuru haiangaliangi ni nani ndio ako na wewe ama ni nani ndio hayuko na wewe. Kwa mfano ukikuta Nyanza ambayo walikuwa opposition kabla saa hizi broad government serikali rais hajaleta, I mean, walikuwa wanalipa ushuru. Na kwa hivyo kama unalipa ushuru ni haki yako kwamba serikali waitekeleze jukumu yao kwa hiyo area yako.
Kupata huduma?
Siasa na userikali ni tofauti. Siasa ni wakati wa kutafuta kiti, na wakati umepewa kiti ni kazi, wakati wa kazi.
Asante daktari. Wakili, swali hilo hilo. Unahisi wapiga kura watakuwa na mtazamo gani kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza na hususan Rais William Ruto au naibu wake au watendakazi wake?
Wananchi wa Kenya kufuatia maandamano ya Gen Z wamejua pakubwa kwamba wana uwezo mkubwa wa kisiasa, uwezo wa kuleta mabadiliko ya kweli. Na mwaka 2027 wananchi wanapaswa kuzingatia utendakazi wa viongozi, utendakazi wa serikali. Wakati serikali ya Kenya Kwanza ilichukua usukani, kulikuwa na ahadi nyingi ambazo walitoa kwamba na kupendekeza kwamba wangetekeleza kwa muda wa miaka 5. Kwa mfano, mwananchi wa kawaida kule mashinani, lazima kuna barabara fulani serikali ilizima kuambia kwamba kwa muda wa miezi 3, miaka 2, muhula wangu nitakamilisha hii barabara. Kama kule kwetu nyumbani Kakamega, kuna barabara kadhaa ambazo mwananchi wa kawaida ataangalia hii barabara ilielezwa kwamba itakamilika kwa muda huu, imekamilika. Ikikamilika kama ilivyoahidiwa, hana lolote la kumnyima Bwana Ruto kura. Lakini kama haijakamilika, lazima ajiulize ni mbona haijakamilika. Swala la pili, katika siasa za Kenya kuna maeneo fulani ambayo bado yataathirika na siasa za awali za kimrengo na za kikabila, kama eneo la Ziwa Victoria, kanda ya Ziwa. Italingana na Raila Odinga amewaeleza kwamba waelekee wapi, na wale wa Mlima Kenya pia vigogo wake wa ule wakati wataeleza waelekee wapi. Bonde la Ufa kwa vyovyote vile huenda likasema na mtoto wao, sababu Kenya za siasa ni siasa, Kenya ni siasa za ukabila. Lakini kuna maeneo mengi ambayo ni maeneo huru. Nipeane mfano wa magharibi mwa Kenya. Mwaka wa 2002 wakati Rais Moi aliwarai watu wa mkoa wa Magharibi wampigie Bwana Kenyatta kura na kumtaja Musalia Mudavadi kama mgombea mwenza, kama chanzo cha kuwashawishi wananchi watukufu wa Sabatia, walimtema Bwana Mudavadi kama mbunge wao wa Sabatia, kumkata miguu kabla ya kuwa na nafasi ya kuwa makamu wa rais. 2007 Bwana Moody Awori, mbunge wa Funyula wakati ule, alipoteza kiti akiwa naibu wa rais na pia akiwa mgombea mwenza wa Rais Mwai Kibaki. Maeneo kama hayo huenda yasishawishike na uteuzi wa aina yoyote. Ni utendakazi tu wa Rais Ruto ambao utamponya. Maeneo kama ya Pwani, maeneo kama ya Ukambani, na pia hata maeneo ambayo yana ushawishi mkubwa wa kura za kikabila kama Bonde la Ufa kwa mfano. Maandamano ya Gen Z tuliona Eldoret, Bomet, Kericho, watu wakiandamana wakisema Ruto must go, licha yeye kuwa mwanao. Kwa hivyo Gen Z taifa lote huenda wakarejea tena na kwa kishindo, aidha kudhibiti serikali hii kwa muhula wa pili ama kuiondoa mamlakani.
Swali lingine la kizushi, Bwana Martin Chomba amezungumzia kuna baadhi ya wale ambao wameteuliwa na kuapishwa kuwa mawaziri ambao hawana mvuto wa kisiasa. Je, itakushangaza kwamba tukikaribia mwaka 2027 kwamba Rais William Ruto atabadili tena ama kubadilisha baraza lake la mawaziri kuleta watu wenye mvuto kama njia ya kutafuta kuungwa mkono wakati watu wanakwenda kwenye debe? Itakushangaza ama hilo linaweza kufanyika?
Hilo halitanishangaza, ni jambo ambalo huenda likafanyika kwa sababu ni baadhi ya mikakati ya kisiasa kwamba Rais Ruto atawalete sasa wanasiasa haswa sana kutoka mkoa wa Kati, Mlimani, wenye ushawishi mkubwa na kuwapa vyeo na kueleza kwamba sasa nimewapeni vyeo hivi ili mniletee kura na ahadi zaidi. Lakini awe mzoefu wa kukumbuka historia anapofanya hilo. Kumbuka Mlimani ni hawa hawa waliomtema Amos Kimunya Akiwa waziri wa fedha mara ya kwanza, wakamtema tena akiwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa. Walimtema Robinson Githae kama mbunge alipokuwa ni waziri wa fedha katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo haya mabadiliko yatatendeka, lakini swali ni je, yatazaa matunda ya kisiasa ama hayatozaa matunda ya kisiasa?
Ikiwa hivyo, je, lengo la rais huyu litakuwa ni kweli kuleta mabadiliko au tendakazi, au lengo lake katika muhula wa kwanza utakuwa tu ni lengo la kisiasa?
Kwangu the answer is emphatic yes. Itakuwa ni kufanya ile tunaita political preservation. Kwa sababu gani? Unaona, tuko na baraza la mawaziri leo lenye limeteuliwa. Mabadiliko katika hii nchi, wakati nchi ya Kenya imeendelea, na tuliona kabisa wakati wa Rais Kibaki kwamba nchi iliendelea. Iliendelea kwa sababu gani? Kwa sababu Rais Kibaki alikuwa amekaa kando na kazi yake ilikuwa kupata ile tunaita report ya maendeleo, kwamba waziri wake wako na uwezo wa kwenda kutekeleza, kwa sababu Kibaki hatokei akaongea mambo yenye waziri wake wanasikia, wanahisi kwamba ni kama wanaweza conflict vile rais amesema. Ikakuwa kwamba ikafika mpaka wakati watu wakaanza kutokea kwa barabara kusema kwamba tunataka rais aongee, Kibaki amenyamaza sana. Sasa tuko na shida kubwa katika muongozo wa Rais Ruto, na ni kwamba vile nilianzia kusema kwamba Ruto amebombea katika nyanja ya siasa, si nyanja ya usimamizi wa utendakazi, kwa sababu katika utendakazi delegation is key. Lakini sasa kwa mfano, wakati rais ametokea na ameanza kutembea ni kana kwamba tuko katika msimu wa siasa, amesimama juu ya gari. Wakati unaongelesha wananchi, anybody mwenye amefanya public speaking, wakati mwanasiasa amepata microphone, ataongea vitu, atasema vitu zingine za kufurahisha tu. Lakini kwa sababu kwa siasa, wakati tunasoma political science, huwa tunaambiwa kwamba rais akiongea kitu ama mkubwa wa nchi, a prime minister ama president akiongea kitu, hiyo kitu inakuwa ni policy ya serikali, inachukuliwa na wengine wenye wanakimbia na mambo ya serikali na kupanga mikakati ya serikali kama policy. Na sasa itakuwa kwamba kama wewe ni waziri na leo rais ameitana town hall meeting, anaongelesha wananchi, by mistake aseme kitu which is not consistent na policy yenye iko katika ministry. Tuseme ni ministry kama saa hii juzi akiongea mambo ya funding ya university model, na the minister for education na yeye yako hapo, lakini rais kwa upito tu akasema kitu yenye haijapelekana ama hailengani na zile policies zenye ziko ama utekelezaji yenye unaweza wezekana katika ministry. The minister hawezi kusema kitu chenye kitatofautiana na rais.
Sema tofauti na hiyo. Na je, hapo unahisi ndio kuna makosa ya rais huyu?
Hapo kwangu kuna makosa kubwa, kwa sababu wakati rais ako katika, his hand is in every department, inafanya wale wengine, najua hawawezi ongea wengi wao, inawafanya waogope kusema, kwa sababu ukisema kitu itofautiane na ile mkubwa wako alisema, wewe utakuwa una insubordinate mkubwa wako, na ikikuwa ni hivyo, wewe ndio utakuwa ni rais kwenda. Kwa hivyo kila mtu ako kwa ile tunaita self preservation mode. Wengi wananyamaza kwa sababu siwezi sema kitu ikatofautiana. Kwa hivyo utekelezaji kazi sasa itakuwa ni kadri ya vile rais amesema. Kwa hivyo rais akisema kitu na ikuwe inaweza fanyika, waziri atakimbia aifanye. Lakini rais akisema kitu na haiwezi fanyika, waziri hawezi tokea akasema kwamba hii kitu ingawaje rais alisema haiwezi fanyika. Itabidi tu amenyamaza, na sasa tuanze kuona waziri naye ni kama hafanyi kazi.
Asante. Bwana Echesa, nilikuuliza swali hilo kuhusiana na kuteua mawaziri tena kabla ya mwaka 2027. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemwona Moses Kuria amerejeshwa tena serikalini, tunamwona Eliud Owalo pia amerejeshwa serikalini. Sasa nataka tuzungumzie masuala kama hayo kwamba imefika wakati ambapo rais anajikuta kwamba yuko taabani kwa kuwatema watu fulani, na asipohakikisha kwamba amerejea huenda kuna hatari. Nataka tuzungumzie hilo wakati tutakaporejea, lakini naarifiwa tuende mapumzikoni kidogo. Tutawaarifu baadhi ya taarifa ambazo tunazikusanya na kuziandaa mwendo wa saa 7 mchana, alafu tuendelee na mada yetu ya leo.